Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo nichukue nafasi hii kutoa ushuhuda kwenye hili grupu. Na ushuhuda mkubwa sana kuhusiana na novena na mafundisho ya humu ndani yamenitoa mbali sana. Mimi sasa hivi ni mama wa mapacha watatu. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kusimama na Mtakatifu Rita wa Kashia. Nilikuwa nikimuomba sana Mtakatifu Rita wa Kashia na ushauri wa Mwalimu Frank mpaka hapa nilipofikia sasa hivi nina watoto watatu mapacha na wamefikisha miezi 4 sasa. Nichukue nafasi hii kushukuru sana sala zenu na ushauri na maombi mbalimbali nilikuwa nayapata kutoka kwenye hili group. Nilikuwa sijibu chochote, lakini nilikuwa napitia. Na nilipokuwa napata changamoto nilikuwa nawasiliana na mwalimu toka mwanzo wa safari yangu mpaka mwisho wa safari yangu, kwa sababu nilikuwa nimeshapoteza mimba 6. Lakini Mungu amenikumbuka kwa kupitia maombi ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa hiyo tuombe bila kukoma, tusali kwa imani. Mimi nimeona leo nilete ushuhuda huu mkubwa kwenu. Kwa wenye changamoto kama yangu niwatie moyo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ipo siku atakukumbuka na wewe kama alivyonikumbuka mimi. Amen. Na mara zote mimba zilizopotea nilikuwa nikiota ndoto, nikikaa ndani ya wiki nakuta nimeshapata miscarriage. Lakini kwa ujauzito huu nimeshaota, nikaota mpaka nikaota tena. Nilikuwa nikiota namshirikisha mwalimu, ananisaidia maombi, ananishauri nifanye nini. Kwa hiyo nikawa naota zile ndoto, lakini hazikuniletea madhara yoyote kwa sababu nilisimama na Mungu. Kwa hiyo mashambulio yote nilikuwa nayapata, nilikuwa nasimama namwombea Mtakatifu Rita, nilimuongezea na Mtakatifu Filomena, walinisimamia, nilikuwa naomba mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo ukipata mashambulio ya ndoto, usisite kusimama na kuomba kwa imani kabisa. Shetani hawezi kuwa na nafasi. Nimepitia mengi, siwezi kusema mengi. Ninachoshukuru tu kwamba nimewaletea huku ushuhuda ili wengine pia mpate nguvu ya kuweza kuendelea kupambana. Amina.